السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم في اليوم 18 من شهر Ramadhan المبارك. Karibuni tena kwa mara nyingine watazamaji watukufu wa Kiislamu katika tarehe 18 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie funga zetu na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni halaka yetu ya 18 kwenye barnamiji yetu ya Allahumma bika asbahna, ewe Mola, kwa kupitia idhini yako na nguvu zako tumeweza kuidiriki siku nyingine mpya. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, bado tunaendelea kulizungumzia jambo la tatu ambalo ni lazima lipatikaniwe kwa Muislamu ili Uislamu wake utambulikaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lipi lakini? Si lingine bali ni albaraatu minashirki wa ahlihi, ni hili la mtu kujiweka mbali na ushirikina na kujiweka mbali na washirikina. Naam, na katika hili masahaba wametupigia mifano mizuri sana. Kwa yule ambaye kwamba anayesoma siyar za masahaba atalifahamu hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa maagizo haya kwa masahaba ili wahame kutoka Makka waelekee Madinatul Munawwara, wakaanza kuhama mmoja mmoja. Alipotaka kuhama Suhaiba radhiyallahu anhu, Suhaibu ibn Sinan radhiyallahu anhu alipotaka kuhama akashikwa na wale viongozi wa Kiquraish, wakamwambia, ewe Suhaibe, umetujilia hapa ukiwa maskini wewe, mlala hoi, huna chochote, ukajumuisha mali yetu yale ambayo kwamba unajumuisha hivi sasa unataka kuhama uchukue na mali yetu, wallahi halitopatikaniwa hilo. Suhaiba radhiyallahu anhu akamwambia, araaitum in taraktu lakum mali afatukhalluna sabili, munaonaje nikiwaachia mali yangu, je, mutaniwacha salama na nafsi yangu ili niondoke? Wakaambia naam, la kadhalik, ukilifanya hilo tutakupatia amani uondoke. Suhaib radhiyallahu anhu akamwambia, fa inni ushhidu llaha anni ja'altu lakum mali, mimi namshuhudisha Mola wangu ya kuwa nimewaachia mali yangu. Akaondoka bwana huyu akahama. Habari zilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayazungumza maneno yake yale ambayo kwamba yaliyohifadhiwa kwenye vitabu, rabiha Suhaibun, rabiha Suhaibun, amefanikiwa Suhaib radhiyallahu anhu katika biashara yake. Asema Abdullah bin Abbas, akaiteremsha Mwenyezi Mungu aya hii isemayo, wa minan nasi, na miongoni mwa watu kuna wale ambao kwamba yashri nafsahu, wenye kuzinunua nafsi zao kwa mali yao, lengo na shabaha ibtighaa mardhatillah, la ilaha illa Allah, lengo na shabaha ni kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi mimi na wewe katika hili? Namwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.